الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu katika imani, mche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Atakayekuwa ni mwenye kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu atafanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Na katika dalili ya kwamba wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu ni kwamba unajisalimisha kwa amri zake. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ya kwamba kufaulu kwetu duniani na akhira inarudi katika nukta muhimu ya sisi kujisalimisha kwa amri yake. Alistislamu ayuha alahbab huwa tariqu najati fi dunya wal akhirah. Kule mtu kujisalimisha na kusema kwamba mimi ni mja wa Allah na vile Allah anavyofanya anavyotaka nitafanya, hata kama nafsi yangu haipendi, ndiyo sababu ya mimi na wewe kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Na listislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahli, mtu kujisalimisha kwa tauhid ya kwamba yamwabudu Allah peke yake, na pia kufuata maamrisho yake kwa kumtii, na pia kuepukana na shirki na ushirikina na washirikina pia. Ayuha almu'min, Mwenyezi Mungu ataka tujisalimishe kwa amri yake. Allah anasema, wanibu ila rabbikum waaslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun. Mwenyezi Mungu asema, rudini kwangu, mrudini kwa Mola wenu, waaslimu lahu, na mujisalimishe, you submit to him, min qabli an yatiyakumul adhab, kabla hamjajiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, thumma la tunsarun, na hakuna atakayewanusuru. Na kujisalimisha kwa amri ya Allah hupatikana pindi unapokuwa ni mwenye kusema vile Allah anavyotaka ndo nitafanya, maadamu mimi ni mja na yeye ni Mola, maadamu yeye ni muumba na mimi niliumbiwa, maadamu yeye ni Arraziq na mimi ni marzuq. Hauna khiyari mja wa Allah. Njia ya kwanza ni kufuata amri ya Allah na kuepukana na makatazo yake, na njia ya pili uwe na ikhlas katika mambo yako yote. Maashara almuslimin, mtu anakuwa ni mwenye kujisalimisha kwa amri ya Allah hata kama mambo haiendi vile anavyotaka. Na hii ndio hali ya Nabillahi Nuh alayhi salam, pindi alipolingania watu wake na familia yake wawe ni wenye kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtoto wake alimuasi Mwenyezi Mungu, na Nabillahi Nuh alitaka mtoto wake aingie peponi, lakini njia mtoto wake aliyechagua haikuwa njia iliyokuwa sawa. Jambo hili likamtia huzuni Nabillahi Nuh, akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu atusimulia katika suratu Hud, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Akamtetea akasema, ya Rab, mimi nakuomba ya Rab ya kwamba vile ulivyoniambia familia yangu utaniokolea na mtoto wangu ni katika familia yangu, na wewe ni mwenye kutimiza ahadi, mtoto wangu asiingie motoni. Maashara almuslimin, Allah akamjibu Nabillahi Nuh, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayra salih innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nuh, huyu ni mtoto wako umemzaa, lakini si katika familia yako, si katika watu wako, maadamu ameamua kunikufuru na amali zake si nzuri. Fala tasalni, usiniulize ma laysa laka bihi ilm, usiniulize mambo ambayo hauna elimu juu yako, eti kwa sababu ni mtoto wako ni mwokoe na moto wa Jahannam. Mambo hayaendi hivyo. Kisha Allah akamwambia, inni a'idhuka, mimi nakupatia mauidha na nakukanya, an takuna min aljahilin, usikuwe katika wajinga. Hapo hapo Nabillahi Nuh akajisalimisha kwa amri ya Allah, akasema qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirin. Akasema, ya Rab, nakuomba unilinde nisiwe ni mwenye kuuliza mambo ambayo siyajui, sina elimu nayo. Kwa hilo nakuomba unisamehe na unihurumie, kwa sababu usiponisamehe na kunihurumia nitakuwa katika wale waliopata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojisalimisha Nabillahi Nuh alayhi salam, akamwambia qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk. Ile meli iliyokuwa ikibebwa na maji ikatulizwa, hivyo ndo ikapatikana faraji. Maashara almuslimin, kwa sababu ya wakati tuangalie kisa ya mwisho, hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Alipokuwa ni mwenye kutafuta mtoto kwa miaka mingi, Allah akampatia mtoto. Alipomruzuku mtoto akapewa mtihani kuangaliwa, je, anampenda Allah zaidi ama anampenda mtoto wake? Akapewa mtihani, akaambiwa mchinje mwanawe, na akawa ni mwenye kumwambia inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Mtoto akajisalimisha kwa amri ya Allah, ikamrahisishia kazi Nabillahi Ibrahim. Basi akamweka mwanawe na kutaka kumkata na kumchinja. Allah subhanahu wa ta'ala asema falamma aslama watallahu liljabin, alipomweka mwanawe na kutaka kumkata, wanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita wewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, umekuwa mkweli katika ndoto yako vile ulivyotaka ukajisalimisha kwa amri ya Allah. Inna kadhalika najzi almuhsinin, tutakulipa na wema tunawalipa mazuri. Hamu yangu si kukutia ndani ya adhabu, hamu yangu ni kuangalia imani yako. Mtihani Nabillahi Ibrahim akapita, japokuwa ilikuwa ni mtihani mzito. Mwenyezi Mungu akasema inna hadha lahuwa albala'ul mubin, kwa hakika hii ni mtihani uliokuwa mkubwa, uliokuwa wazi. Wafadainahu bidhibhin adhim, badala ya mtoto wake tukampatia kondoo achinje. Ndio maana leo tukitoka hapa tunaenda kuchinja kukumbuka sunna ya Nabillahi Ibrahim na namna alivyojisalimisha. Watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Baada ya kupita mitihani, Mwenyezi Mungu akasema wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin. Mtihani alipopita akasema Mwenyezi Mungu, na nitakupatia mtoto mwingine. Maashara almuslimin, mimi na wewe hatuwezi kufanikiwa duniani, hatuwezi kufanikiwa akhira mpaka tujisalimishe kwa amri ya Allah, tuwe ni wenye kuingia katika dini kwa ukamilifu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini ingieni katika dini ya Allah na mujisalimishe na mukubali kila kitu katika Uislamu. Usiingize guu moja ukafata amri ya Allah vile unavyotaka, guu nyingine ukasema nitafanya utamaduni na mambo ambayo kabila na utamaduni inaniambia. Maashara almuslimin, Usikuwe katika wale ambao Mwenyezi Mungu anazungumza juu yao akisema afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd. Je, nyinyi mmekuwa katika wale ambao yale Mwenyezi Mungu anayosema, yale ambayo ni rahisi kwenu mnapenda katika Uislamu mnachukua, na yale ambayo mnaona ni mazito yanapingana na hawa yenu na maslaha yenu mnakataa. Kwa nini muwe hivi? Mwenyezi Mungu asema tusiwe afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'd, nyinyi mnakuwa ni wenye kuamini baadhi ya mafundisho na mengine mnakataa. Maashara almuslimin, haitakikani tuwe namna hiyo. Mwenyezi Mungu asema fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Mtu akiingia katika Uislamu guu moja ndani guu moja nje, yufuata amri ya Allah ile ambayo ni rahisi kwake, ile ambayo anaona ni ngumu anakataa, basi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema hawa watapata maisha mazito hapa duniani, na pia wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab, na siku ya kiyama watapata adhabu kamili. Ayuha almu'min, usiwe ni mwenye kuwa na khiari. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haipasi mu'min anayetaka janna ya Allah, awe ni mwanamme awe ni mwanamke, akisikia Allah anakuambia hivi, asema I have a choice, niko na khiari, nikitaka nitafata, nikitaka sitafata. La, hivyo sivyo hali ya mu'min. Wama kana limu'minin wala mu'minatin, haipasi kwa mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu au mu'minatin, mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu, idha qadha Allahu wa rasuluhu amra, Mwenyezi Mungu akipitisha jambo aseme mimi nataka hivi, mtume wake akapitisha jambo akasema nawaamrisha hivi, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, asema mimi nina khiari katika amri yangu. La, mu'min hayuko hivyo. Maashara almuslimin, mtihani aliyopata Nabillahi Ibrahim ni kuonesha mja anapojisalimisha kwa amri ya Allah anafaulu na kufanikiwa. Na mimi na wewe tukijisalimisha kwa amri ya Allah, hata kama nafsi yetu ni nzito, mwisho Mwenyezi Mungu atafanya rahisi. Lazima tupambane na nafsi yetu, lazima tupambane na shetani, lazima tupambane na wanadamu. Usiwe ni mwenye kujiingiza na kufuata nafsi yako, wala usiwe ni mwenye kufuata vile shetani anavyokuambia, pigana naye. Na usije ni mwenye kusukumwa jamii, watu wakikwambia nenda hivi unaenda, ukienda huku unaenda. La yakunu ahadakum immaa, mmoja wenu asikuwa immaa, ay maa nnas, in ahsanu nnas ahsan, watu wakiwa wazuri na yeye pia anakuwa mzuri, watu wakiwa wabaya na yeye pia anakuwa wabaya. La, mu'min huwa ni mja wa Allah na hujisalimisha kwa amri ya Allah, na anapigana na nafsi yake na anapigana na shetani, na hafuati vile jamii inavyomwambia ikiwa ni makosa. Ibadallah, sallu wa sallimu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم تقبل حج الحجاج، اللهم تقبل حجهم، اللهم تقبل حجهم، وردهم سالمين غانمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد.